Ninawasalimu wa ndugu zangu wa Kongomani, ninasalimu kila Mkongomani kwa jina lake. Nasalimu kila kamanda wa kizalendo, nasalimu na serikali yetu nzima. Si mwingine ni wenu mzalendo, commandant d'opération et chargé ya renseignement wa mouvement ya APC inaongozewa na yeye kamanda General James Fekadui, ni komanda dawa ya panya, ndiye anaongea mida kama na hii. Ninashukuru sana wandugu kwa confiance wanaendelea kunipatia usiku na mchana, kwa kweli, na kwa mimi kujitosha kwa kupigania nchi kwa haki na kweli. Ile ni kitu mimi niko nashukuru sana ndugu zangu wa Kongomani kwa ile point moja yenyewe wacha kutuconfier. Nakuya kwa siku ya leo wandugu, nilipenda kukuya kubapatia rapport ya kazi yenyewe tunaendelea kufanya mu plateau ya Uvira kama kawaida, na gisi mulisikiaka ya kwamba niko mu plateau na mwa hiyo plateau niko ndani, naendelea kufyeka adui, naendelea kufanya kazi kama kawaida. Wa ndugu zangu, nina matumaini kubwa kwa kuona tena gisi Mungu angana tupatia hii uzima na kweli na kazi iko bien. Na mimi nilibatumia image nikawaambia wandugu, niliwahi kubatumia image na kubaonesha kwamba huu plateau ya huku kwetu Uvira tunakontrole sisi wazalendo watoto wenu kwa kweli, na gisi mlitutosha tufie nchi, na nilibarasira kwa ile kitu moja, na nikashukuru tena kwa confiance yenyewe mnaendelea kutupatia na kutuconfier tena ile kusema tuko na matumaini ya kwamba batoto wetu wazalendo wenyewe wanajitosha na wanakubali kufa kwa ajili ya nchi, banaturassurer kwamba mo plateau iko miné na iko bien sécurisé na watoto yenu. Ndiyo tunashukuru sana kwa ile moyo. Nilitosha message ilikuwa le 29, nikawaambia wa ndugu zangu, ilikuwa le 29 juillet 2026, ilikuwa mida ya magharibi, tulikuwa mu patrouille de reconnaissance parce que tulikuwa déjà tuko informé kwamba adui kule Mikenga na Chapo wanatuambia sisi tufanye patrouille de reconnaissance mu plateau huku isionekanike adui kuna mahali anajificha, kwa sababu alipata moto, tujue wapi anaenda kusimamia. Basi ilikia kufika saa 5 ya usiku, tunaweza kusema kama ni 21 kama ni 22 je pense, ilikuwa ni ma 22 ma 22 23 ya busiku. Adui anatoka mu axe ya Mikenge iko najelekeza kukuya na bablessés ba mingi kutoka mu axe ya Mikenge, iko na basusha anapenda bapitishe côté ya Rurambo, Rurambo ashuke Kaziba. Sasa ikaka kumpata difficulté mu centre mule mu ndani ya muji ya Rurambo, hatukuwa tuna déployer basoda mule kati, tulikuwa tuna déployer basoda en dehors na mwingine ja kuepuka na madrone ya kushambulia juu kama nashambulia na FARDC ikufe pa wenyewe, wala shi kama ni kujeuriwa tulumie pasi wenyewe pasipo kulumia ya population yetu. Ndio tunekala mu distance na raia yetu tunasécuriser bien. Ikabidi adui akapata kanjia kaingia, akajikuta anaingia Mururambo. Kuingia Mururambo déjà communication, adui yoyo anaingia anapita mkanjia gani kenya mkuona, na sisi tuko watu, tuko wanadamu na sisi. Ikabidi adui tunakuwa obligé tufanye nini? Tupigane na adui pale aliprofiter mwa ile bushiku kuingia. Unaona vita ya bushiku, hautayo mwenzako na camper wapi, hautayoya na camper wapi. Vita ya bushiku isha kuachana na ya mchana. Ya mchana tena même kama mnapigana hata mupori ya bushiku itakuwa bien. Mais ya nani ya mubatu tunevitaka sana kuuawa kwa population. Ikabidi tufunge ceinture, tunasema hapa tunafunga, kuna mtu kutoka kila njia yote ifungiwe na tujikaze tuingie, bengine baingie ndani tusakane nabo mu tupopolano mumu tungali nani mwenye atashinda kundani. Baba wenyewe walikuwa wanatafuta ni njia yao kutoka, bapate tu njia kutelemuka Kaziba, waende kupeleka ile mamoro na manani na bablessés bao wenyewe. Ikabidi tuanze kupambana na adui mwa ile le 29, le 30 kakatika adui akingana résister wapi mu nani mu Rurambo. Ikabidi force ikaendelea kukuwa déployée, basoda wakaturenforcer baibu bana na ba serpent noir.
Tukajirenforcer mule, tuseme tubadéloger parce que balishuka bamingi, bablessés balikuwa bamingi, hadi blessé mwenye mgulu na kachika alikamata silaha. Blessé akawa analeta kukipoyo, alikamata naye silaha jo kuogopa kufa wa ba M23. Mekulikamachoa watu, kulikamachoa basoda ba mateka ba M23 Rurambo tulibakamata. No. Ikabidi sasa adui tulimdéloger mule le 30 ya juzi, tunamdéloger mule mumunane mu Rurambo, anapata moya kusema atelemuka hata basi banajiforcer, banaforcer na sisi tunapambana nabo muhali na mali. Bengine bakaanza tokea mu axe Kaziba pour que baende kurejoindre benzao basaidie. Bamo banaanza tingiza huku kotea Kaziba huku wanapanda na sie déjà huku na sie tunaanza kunani kuattaquer adui. Mungu alisaidia. Sasa inaanza kuambia sasa wa ndugu zangu wa Kongomani, msidanganyike na kitu chochote kile. Kimeta tu iko sous contrôle yetu, Rurambo iko sous contrôle yetu, Kabanja iko sous contrôle yetu. Sasa wa ndugu zangu wa Kongomani, ndiyo adui anaweza ingia, mnaweza pata ma message kusema kwamba adui anaingia, mnaweza pata ma message ya ndeoro na ingine banakwambia adui anaingia. Sesira adui aliingia Rurambo, adui aliingia. Kwa kuingia alikuwa anatoka Mikenge kwende kunaenda kwenda kushusha wasoda wenyewe balilumia bamingi, balipigwa kule wa Mikenge, bako wana abako napanda sasa kutoka Kaziba wala banatoka munjia Kimeta beko wanakuya banatoka muwakse Mikenge beko wanashuka waingie mu Rurambo juu bangalika batana kusauver wale ba blessés. Juu kulikuwa ni ba officier, kulikuwa baadhi ya ba officier bako unayo officier bana mu bamusauver avec honneur pour que bamufikishe kwenye mahali husika. Ndio ile wa ndugu zangu wa Kongomani. Sasa na ingine nilikia kupata ma message yenyewe na circuler kuma media kusema kwamba General James alitoa siri yote na akasema kwamba M23 anaingia.
Allo?
Sisi tunaitika. Unaona hali ya vita, tunapasha kupana rapport ku ngazi za juu.
Allo?
Musanse ya ule mtu mwenye anaipokea ile message akuimaîtriser avec akili, kwa sababu bakomanda basha kuachana na FARDC.
Allo?
Huenda sie tulienda kwa komanda wa mubaya anatufukuza, kwa mwingine aweze kutufukuza kwa sababu anajua kama atakuwa puni. Ndio kwenye kulikuwa comparaison pale. Kuko baadhi ya wakomanda bale biko na collaborer na sie bien, na kuko baadhi wengine biko na collaborer. Unaweza enda kwa ule wa mubaya anakufanyisha intimidation na kudharau na kusaboter, mais utaenda kwa mwingine anakukamata kwa nécessaire, kwa sababu yeye ule komanda anaweza pigwa risasi muvita. Mie mzalendo niko hapa, tamkamata na muka kumgongo na mudéplacer na anapata na dawa. Kuko bali liko ile ya maturité ile, vraiment mshikwe panique. Sisi watoto wenu tusha kujitosha kufa, tunakubali kufa, tunakubali kufa. Mimi nakwambia adui baada ya kupata message ya yeye kamanda General James Feka, adui anakuwa paniqué, anaanza kuutiliser ile image, ile audio amweyeni ya siku gani, amweyeni ya date gani, amuyue ile message ilitumiwaka wakati gani, ni ya date gani, amuyue ile message ile General James yenye adui anaanza kupirater na kuanza kuutiliser musansa yanapenda. Tunaomba sana wa ndugu zangu wa Kongomani, ku confiance yenu mwendelea kunipatia kwa gisi mulisikia adui iko natembeza ile message ya kamanda General James, kwa confiance mnampatia, isionekane kwamba adui anataka kuchonganisha wazalendo wengine kwenu nyinyi population. Sisi tushakujitosha na ile confiance mnanipatia, muendelee kunipatia kwa sababu siwezi kupanda kumedia kuongea mambo ya bongo. Najikazaka hata 100%, nisa kubalomba mnipatia hata 60% ya confiance. Tuko na FARDC ku Rurambo. Nilikuwa Kageregere, nilipanda kwenda saidia wenzetu Rurambo. Ndio maana ninawaomba confiance yenu ni ya maana. Nawaza basi mwe benyewe mshakataa tusinje kubatumia maimaji. Mnakatala. Tunaona ile maji nilituma juzi, sikupenda kuonesha hata Sodoma kwa sababu mwe benyewe anasema huko naonesha watu, huko naonesha kama mko wangapi, huko naonesha nini? Ile yote natufanya nini? Tuanze fanya kia uficho. Naanza kuwapatia tu kidogo kuonyesha kwamba tuna circuler mkazi na kazi iko bien.
Ile tu tutakuwa tunafanya, hata tena tunapanda kwa media ya kujitapa. Tufanye kazi, mekuongea kwa kiloko, isikuwe mingi ipite. Hapana, tunakataa. Wa ndugu zangu wa Kongomani, ninawashukuru na sisi tuko imara, tuko ngangari. Uvira ne tombera jamais, haitaangukaka tena. Ile confiance munipatie no, sa vile mlikuwa ananipatia confiance kuma ma position yote nilikuwa na Mungu akinijalia, kama mimi nashuka tena huku kwa RN5, manake muyue hapa njia Kamanyola tutaenda kutikisa gisi mlikuwa mnasikia moto kuna waka Kiguru huko, mko nasikia moto mu RN5 kote ya Sange. Nikishuka mtasikia moto, mtasikia moto pale Kamanyola. Na mimi nibataka mimi nikipanda huku mtasikia tena moto taanza kulialia, ndo moto tunaleta huku sasa. Hatukukia kuikala, tulikia ni kufanya kazi yenyewe mnajua, yenyewe mnatutuma, mnatusaidia. Mchango wenu mko mnatusaidia ni ya maana, iko na sisi tuanze kuonesha nguvu yetu iko inakuwa wapi. Adui asiwaprofite mwakili. Adui ni mjanja sana, anaweza kukuya kunichimba asikie nini itatoka kwa kinywa yangu, anipatie confiance, aniletee baba pole na kazi, kamata sasa dolare, kamata 200 dolare, pole vraiment, na mimi niko na roho ya uzalendo, mimi nakupenda. Asikie vya ndani bila itakuwa kurulimi vi pour que aniprofite. Tunayua adui ataitiliza hata mtu mwenyewe mimi sijui, anamupatia makuta, anaanza kunipatia kome, ninasema kweli huyu mtu ni mkongomani, kwa roho ya nchi. Ule mtu sasa anaanza kuniuliza mabari ya hali ya vita inaendelea, pour que akuwa anasikia sauti yangu na lulimi yangu itatosha nini mkini, pour que ni profite. Nabambia mi kamanda dawa ya panya, niko shujaa na nitawakia kwa shujaa milele na milele. Hatutakubali madésordre. Na leo hii message niko naitosha leo, tuko le 1er août 2026. Mwenye iko naongea hapa ni commandant d'opération wa mouvement ya APC inayoongozwa na kamanda James Fekadu, commandant chargé na renseignement, ndiye anaongea mida kama na hii. Wa ndugu zangu, muwe vigilant sana, msidanganyike na mambo ya adui. Adui iko na njia mingi na adui ni mjanja, iko na strategia mingi. Naweza kuongea kibaya, atautiliser ile audio yangu, anaimonter, anaimixe, anaipartage partout, ina démoraliser bakongomani. Na ndio vile mnajikuta na kamata message ya General James, anaimonter, anaisukula bien, ale anaipartage partout, kisha batu banakuwa paniqué, batu banakuwa maanake agité, manake benye kamanda James anasema ni la kweli. Ndiyo adui aliingia Rurambo na Mungu alisaidia, tulimudéloger. Ile kusema FARDC likimbia, hapana. Mungu anaendelea kutusaidia, tuko na wasiliana nabo kama kawaida. Bale bakukimbia balikuwa ni bazamani bakipare, leo baibu hakuna hata ibumba mwenye kwa nakimbia. Na ndio maana nawaambia ile message amuyeyo ni ya siku gani? Ile message ya General James alitoshaka amuyeyo ni ya siku gani? Ya hata ya risque ni wakati ile bagepare balanza kukimbia kimbia tena huku mwema, wakati mlisikia bengine wanakimbilia Kalemie, na ndo unaweza jikuta ndo message ile ile mwemwe inaonekana General James alitumaka juu na huku kwetu bagepare balishukaka, balikimbiaka na baibu bakabarejoindre, bakapanda bakia tukekala nabo huku na tuko nabo hapo. Ndio ile wa ndugu zangu, mweke roho fasi moya na Mungu awabariki na tumaini kwa mtu atasikia message yangu aipartage partout pour que isaidie wengine wenyewe wanatapenda kwa intoxiqué na adui asipate nafasi ya kutuganyia kwa kazi yenyewe tuko endelea kufanya. Asante, Mungu awabariki sana.